Mimi Mary Rusimbi, huyu unayemwona hapa, kwanza kabisa ni mwalimu, lakini mwalimu wa jamii ambaye anafanya kazi nyingi sana kwenye jamii. Kwa hiyo nimefunzwa kabisa kama mwalimu wa jamii ambayo wakati ule ilikuwa inaitwa community education. Lakini Mary Rusimbi ni mzazi, ni bibi mwenye wajukuu na pia ni mama wa watoto wawili. Lakini zaidi ya yote ni mwanaharakati, ni mwanafeministi au niseme ni mwanakugombea ukombozi wa binadamu kwa ujumla, haki zake, lakini zaidi ukombozi wa wanawake na wasichana. Na mimi ndio hicho kilichonifanya kazi zangu nyingi nilizofanya zikawa katika kunielekeza kutambua zaidi nguvu za wanawake walizonazo katika ngazi mbalimbali na wasichana, lakini kutambua zaidi pia vikwazo vinavyowazuia kutumia hizo nguvu kwa uwezo wake mkubwa. Kwanza labda tu niseme kwamba Women Fund Tanzania lilianza kama shirika mwaka 2008, lakini zaidi lilianza kazi zake rasmi 2011, na lilianza kama shirika lililokuwa kama mashirika yasiyo katika ya kiserikali ambayo ilikuwa inafanya kazi zake katika ngazi za kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu nafahamu kuna wengi wanafanya hizo, za kuongeza nguvu zaidi katika harakati zetu za ukombozi wa wanawake na vijana wa kike na hata wengine katika kutetea haki za binadamu. Na hii imetokana sana, labda nisemee katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni mimi nilikotoka na uzoefu niliokuwa nao mimi mwenyewe binafsi. Katika uzoefu wangu nishafanya kazi nyingi, nishafanya kazi kama mwalimu, nishafanya kazi kama mchambuzi wa sera, nishafanya kazi kwenye mashirika ya ufadhili ambako tumekuwa tukitoa ufadhili wa aina mbalimbali. Lakini katika maisha yangu ya karibuni zaidi kabla ya kuanzisha Women Fund Tanzania, nimekuwa mkurugenzi wa taasisi muhimu hapa nchini, taasisi ya kutetea haki za wanawake, wanyonge na vijana ambayo inaitwa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Wakati niko pale nilijifunza mengi zaidi, hasa kuhusu kitu kinachotokea katika ngazi ya sera. Tulifanya kazi kubwa sana na wenzangu katika kuleta mabadiliko ya kisera yaweze kumuona mwanamke, sauti yake, nguvu yake na vitu kama hivyo. Lakini wakati wa kufanya vile niliona pia kwamba wakati mwingine bahati mbaya sana sisi sio tu kama mtandao wote sisi, hata wafadhili na wengine tunaacha sana sauti za wanawake hasa kwenye ngazi ya jamii nyuma. Kwa hiyo inakuwa kama vile wanakuweko na sisi, lakini sio katika uwezo mkubwa. Sasa katika kuchambua, na mtandao ulinisaidia sana kunipa huo uwezo wa uchambuzi, tuligundua kwamba moja ya changamoto, sio kwamba ndio zote, moja ya changamoto inayofanya tusiwe pamoja na wenzetu katika ngazi ya jamii, hasa wanawake, vijana na hata wenye wanyonge wengine, ni kwamba kulikuwa kuna changamoto tatu na mpaka sasa zingine zipo. Changamoto ya kwanza ilikuwa kuweza kuona uwezo wao, sisi watu tunaofanya kazi kwenye ngazi ya taifa, kuweza kuona na kutambua ule uwezo walionao. Kwa mfano, wanawake wengi sana katika ngazi za jamii wamekuwa wakiendesha maisha yao, wakiunganisha nguvu zao katika tapo au katika ukombozi wa pamoja. Wamekuwa wakikataa kuonewa kwa njia mbalimbali, lakini zile sauti zao haziji huku, wala yale masuala wanayofanyia kazi hayaonekani. Kwa hilo lilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ilikuwa kwamba katika kufanya hivyo pia kulikuwa kuna shida kidogo, na nataka kuita shida kidogo ya kwamba wenzetu hawakupata kujengewa au wenyewe kujenga nguvu za kuona haya maswala katika kuunganisha wanachofanya katika ngazi ya jamii na wanachofanya wenzetu wengine katika ngazi ya sera au ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo waliona kama lile tatizo, kwa mfano anakuja mwekezaji Anachukua rasilimali zao kama ardhi nini, wao wanaunganisha nguvu zao na wanafanya kazi nyingi za kupigana naye, lakini kumbe hilo ni swala kubwa zaidi ya litakaweza kutatuliwa pale kwenye ngazi yao. Kwa hiyo wanahitaji waunganishe nguvu zao na wenzao wengine wanaopiga kelele huku juu kwenye ngazi ya taifa kusema sera ya namna hii inaonea watu, sera namna hii inanyang'anya ardhi kwa wanawake, tuseme wa Kimasai au wao wote wale. Sasa ile uelewa, na hatuwalaumu, ni kutokana na kwamba hawakupata kuona kwamba kwenye taifa kumbe ndo mengine haya yanatushukia sisi. Kwa hiyo hapa sisi tunapata zaidi athari. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto tuliyoigundua. Lakini ya tatu zaidi ni kwamba kufanya hivyo kote kuna hitaji wawe na uwezo wa kirasilimali. Na urasilimali hapa naomaanisha sio tu wa kifedha. Fedha ni muhimu. Na fedha ni muhimu kwa kuwa inajenga mashirika, inajenga uwezo wa kuona vitu zaidi, inajenga uwezo wa kufanya utafiti, inajenga uwezo wa kusafiri uje huku Dar es Salaam au Morogoro au Dodoma ujifunze na uone wenzako wanafanya nini. Kwa hiyo wenzetu rasilimali zikawa haziwafikii. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni uchambuzi tuliofanya pamoja na mtandao ambao ulituonyesha kabisa kwamba kuna haja ya rasilimali zaidi za kiutaalamu, za kifedha, za uwezo wa kushirikiana kupelekwa zaidi. Hata sisi ambao tulikuwa tunafikiri katika kazi zetu tunapigania haki za wanawake, vijana, tuligundua kwamba tunafanya hivyo lakini hatukuweza kupenyeza hilo zaidi. Changamoto zipo, lakini sisi tunaziangalia katika ngazi ya kuipa muda mrefu katika ujenzi wa tapo kwa pamoja. Kwa hiyo mengine yanahusika moja kwa moja na vikundi tunavyovisaidia, lakini katika ngazi nyingine vinahusika na tapo kubwa. Kwa nikianza na ya vikundi, kama nilivyosema, hivi ni vikundi ambavyo ninaposema vikundi namaanisha mashirika, lakini pia tunafanya kazi na mitandao. Kwa mfano tunafanya kazi na mtandao wa kitaifa, lakini mitandao ya kwenye kanda mbalimbali yanayohusiana na wanawake wanaoshughulika na masuala ya uchumi kwa kupitia vikoba, au tunafanya nao. Kwa hiyo ninaposema vikundi, naomba nisieleweke kama ni vikundi, ni mashirika, ni mitandao, na wakati mmoja mmoja vikundi vinavyoanza kukua, na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanajitahidi kutambua tangu mwanzo nini kinawakwaza. Sasa hiyo ndio inakuwa kwa upande utaita changamoto. Kwangu mimi vikwazo vya hasa katika ngazi, maanake pia tunasaidia kidogo ufadhili wetu katika ngazi ya taifa, na ningependa msitoke tu kufikiria, nasema 60% ya rasilimali yetu inaenda kule, 40% inarudishwa kwenye ngazi ya mitandao ya kitaifa, kwa sababu na yenyewe ni muhimu, ambayo inatuletea sasa kuunganisha nguvu za kinachotokea kwenye ngazi hii na sera. Kwa hiyo pia tunaisaidia. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, hasa katika ngazi ya chini na hata ngazi ya kitaifa, kikwazo kikubwa ni ujenzi wa taasisi zao au ujenzi wa mitandao. Na ninapoongelea ujenzi huo, sio kwamba haupo, unakuweko, lakini mara nyingine ukipata pigo kidogo hivi unatikisika. Na unatikisika katika ngazi tatu. Ya kwanza ni katika ngazi ya ajenda. Mnagombania nini? Mnapigania nini? Wote tunasema tunapigania mwanamke awe na uwezo, aende mbele na atambue haki zake, mara nyingine tunasema. Lakini ukiangalia uwezo wa kishirika, na hasa yale madogo madogo zaidi, unaweza ukute ajenda ile ile wanaoitekeleza inaenda pia kumrudisha mwanamke nyuma. Na siwalaumu, ni kwa sababu haijajengeka vizuri kwamba napoingia mimi ni mama wa vikoba, mimi ni mama tumeunganisha nguvu kama wanawake wakulima, sisi ni wanawake tunaotaka uongozi chochote kile, au vijana, tunatakiwa kwanza tujenge uelewa halisi wa ile ajenda tunayoipigania, na uelewa huo uwe wa kupelekea kwenye ukombozi. Ndio tunaweza kuingia kama wanawake tunaopenda vikoba, tuna nguvu na wamejiorganize vizuri sana pale, lakini wenyewe kwa wenyewe tukapigana kutokana na rasilimali yangu umeondoa. Kumbe mkiwa mnauelewa wa kwamba Hii rasilimali tunayogombania ni ndogo sana hapa. Hebu tutafute uelewa wa tutapata wapi rasilimali kubwa zaidi ambayo haiji kutunyonya, inatupeleka mbele. Kwa hiyo unakuwa na ajenda ya ukombozi na ajenda ya kifeministi kama naweza kusema. Maana ufeministi ni nini? Ufeministi ni ile kutambua kwamba kuna mifumo iliyonizunguka ukiwemo mfumo dume ambao tusipouondoa hata tufanye nini ukombozi wetu hautajitokeza. Utambuzi huo, ukishautambua hivyo, wewe ni mfeministi, japo watu wengine wanaogopa kujiita mafeministi. Ni kule kutambua kwamba kuna mifumo iliyonizunguka, na mifumo hii, mfumo dume ni mmoja wapo mkubwa, lakini kuna mifumo mikubwa, kuna mifumo ambayo ni ya unyonyaji. Sasa tunaunganishaje nguvu ya mfumo wetu wa kuondoa ule wa mfumo dume kwamba mwanamume asikunyang'anye ardhi, lakini kuna mfumo mkubwa unaweza umnyang'anye mwanamume pia ardhi. Kwa hiyo huo uelewa wa ajenda unayopigania ya ukombozi bado ni changamoto, na hii tu sio kwenye ngazi ya wenzetu kwenye jamii, hata kitaifa tunahitaji zaidi tuingize nguvu, na hiyo ni moja area, ni moja ya eneo tunalolitolea ufadhili sana. Watu wakae chini waelewe wanapigania ajenda ipi, kwa mtazamo upi, wa kiukombozi au mtazamo wa kuwarudisha nyuma. Lakini fanikio moja kubwa ni kwamba wazo letu la mwanzo linaanza kukubalika vizuri sana. Na utajuaje linaanza kukubalika? Kwanza mimi nasema linakubalika kwa wale ambao ni walengwa wetu, nisingetanguliza wafadhili. Walengwa wetu ni wanawake kwa ujumla, na walengwa wetu zaidi ni wanawake walioko katika ngazi ya jamii, pembezoni, na wale ambao bahati mbaya sauti zao zilikuwa zijitokezi sana kwenye tapo letu la ukombozi wa wanawake kwa ujumla Tanzania. Na wao naona wamekubali wazo letu kwa sababu unaona kabisa ishara. Wanakuja sana sasa hivi kusema kupeleka mbele sauti za wanawake katika uongozi. Tunaita kushinda kwa vyama na nini, tizameni wanawake kama turufu ya ushindi. Hiyo inaendelea, ni kuhusu masuala ya uongozi katika ngazi mbalimbali. Tuna ambayo iko sasa hivi unaiona hasa kwenye magazeti na kila mahali, hii inayohusiana na kukataa rushwa ya ngono, na hiyo ni sauti zetu kwa pamoja. Kwa hiyo unaona kwamba hilo ni fanikio lingine la kutumia ufadhili huu na nguvu zingine mbalimbali kutuleta pamoja na kufanya kampeni ambazo zinaonyesha tija yake, zinaonyesha matokeo. Lakini la tatu ambalo ningependa pia kusisitiza ni la kwamba tumekuwepo. Tulianza wadogo sana, tunakuwa, lakini tunakuwa kwa kuwa wenzetu wanaotuzunguka wamefikia mahali wakasema huu ni mfuko wetu, na actually wako katika ngazi zetu mbalimbali za maamuzi ndani ya shirika, wako katika bodi mwama wa kijijini na wengine wako katika bodi na wanatuelekeza, wako katika kitu tunaita kamati yetu kuu ya kuhusiana na swala zima ile la kutoa ufadhili. Wanaingia huko, wanatoa mawazo, tunapata mawazo mapana ya kila mara twende na eneo lipi kutokana na kitu wanachofanya wenzetu waliotuzunguka. Tunapanga vitu kwa pamoja. Kwa hiyo huu si mfuko, na ndio maana tunauita wa pekee, sio tu kwa ajili una ufadhili wa pesa na zinaenda kwa wanawake pekee, haigusi mtu mwingine, lakini kutokana na kwamba hata uendeshaji wake ni wa kipekee. Ni mara nyingi mara chache, mara nyingi kuona au mara chache kusema, mara nyingi kuona shirika la ufadhili ndio lina uamuzi, lakini ule uamuzi hauhusishi sana walengwa, unahusisha hapa na pale, hasa kwenye kuleta tuleteni mrejesho, lakini sio katika maamuzi makuu, tunapeleka wapi hela, kwa namna gani, na kwa hivyo. Na sisi ni watu katika wachache sana ambao wanafanya hizo hapa nchini. Labda tu kumalizia hilo niseme kwamba ishara mojawapo ni kuonyesha kwamba wafadhili pia kama fanikio wameanza kuelewa mwenendo wetu, mtindo wetu, aina yetu ya ufadhili, na wameanza kuwa sehemu ya kutuongezea nguvu zaidi.